Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mimi ni Amina Abubakar. Trump aomba usaidizi wa kuweka wazi mlango bahari wa Hormuz. Israel yatangaza operesheni ya ardhini dhidi ya Hezbollah. Na mawaziri wa nchi za nje wa EU kukutana kujadili vita vya Ukraine na Iran. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezihimiza nchi takriban saba kutuma meli za kivita kusaidia kufungua mlango bahari wa Hormuz wakati Iran ikiendeleza mashambulizi yake katika mataifa jirani ya Ghuba. Amesema Marekani bado inaendelea kuzungumza na mataifa yanayotegemea mafuta ghafi ya Mashariki ya Kati kujiunga naye kusaidia kuweka usalama katika eneo hilo linalotumika kusafirisha asilimia kubwa ya mafuta ya dunia.
Tunazungumza na mataifa mengine kuhusu kufanya kazi na sisi katika ulinzi wa mlango bahari wa Hormuz, na nadhani tunapata majibu mazuri. Tukifanya hivyo na tukafanikiwa, itakuwa vizuri, na tusipofanikiwa pia itakuwa vizuri.
Iran imeishutumu Marekani bila ushahidi kutumia bandari na maficho mengine ndani ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kushambulia kisiwa cha Kharg ambacho ni ngome ya eneo la kusafirisha mafuta ya Iran, huku bei ya mafuta ikiendelea kupanda duniani. Bei ya mafuta ghafi imepanda na kufikia dola 105 kwa pipa leo Jumatatu. Jerusalem. Israel imesema imeanza operesheni ya ardhini dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel limesema hatua hiyo ni sehemu ya juhudi za kujiimarisha na kujilinda dhidi ya kundi hilo. Tangazo hilo linafanana na lile lililotolewa mwaka 2024 wakati Israel na Hezbollah walipopigana vita vikubwa nchini Lebanon na mwaka 2023 wakati jeshi hilo la Israel lilipoanzisha operesheni ya ardhini dhidi ya ukanda wa Gaza kujibu mashambulizi ya kundi jingine la wanamgambo wa Kipalestina kusini mwa Tel Aviv mnamo Oktoba 7. Tangazo hilo hata hivyo limetolewa saa kadhaa baada ya Israel kushambulia kusini mwa Beirut, ngome ya Hezbollah iliyo makazi ya maelfu ya raia wa Lebanon. Mwanzoni mwa vita vya mahasimu hao wawili, Israel ilitoa onyo kwa watu kuondoka huko, hali iliyosababisha wakazi wengi kupoteza makazi yao. Brussels. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili vita vya Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati pamoja na athari zake. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha anatarajiwa kujiunga na mkutano huo kwa njia ya video kuelezea mahitaji muhimu ya nchi yake katika kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Uungaji mkono wa Umoja wa Ulaya kwa Kiev ulipata pigo mwezi uliopita baada ya nchi wanachama 27 kushindwa kufikia makubaliano kuhusu hatua mpya za misaada kabla ya maadhimisho ya mwaka wa nne tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi. Awamu ya 20 ya vikwazo dhidi ya Moscow pamoja na msaada wa kifedha wa euro bilioni 90 bado vimekwama kutokana na upinzani kutoka Hungary na Slovakia. Wakati huo huo, tume ya Ulaya imesema Urusi imenufaika na kupanda kwa bei ya mafuta tangu kuanza kwa mzozo unaohusisha Iran, hali iliyoongeza mapato yake ya kila siku kutokana na mauzo ya mafuta. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Congo Brazzaville. Mchakato wa kuhesabu kura unaendelea katika Jamhuri ya Congo Brazzaville baada ya kumalizika uchaguzi mkuu uliofanyika jana Jumapili. Rais anayetetea kiti chake Denis Sassou Nguesso aliyeiongoza nchi hiyo kwa muda mrefu anawania awamu ya tano. Matokeo ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa ndani ya wiki mbili. Sio watu wengi waliojitokeza kupiga kura kwa kuwa raia wengi walisema hawaamini uchaguzi huo utaleta mabadiliko ya uongozi kutoka kwa Sassou Nguesso aliyetawala kwa miaka 42. Kabla ya uchaguzi huo, upinzani ulitoa wito kwa raia kuhususia uchaguzi. Wagombea sita walipambana na Sassou Nguesso mwenye umri wa miaka 82 kuwania nafasi hiyo ya juu kwenye moja ya taifa lenye hifadhi kubwa ya mafuta kusini mwa jangwa la Sahara, lakini wachambuzi tayari wamesema hakuna hata mmoja anayetarajiwa kushinda. Bangkok.
Spika wa bunge la Thailand Sophon Zaram amesema bunge hilo litakutana Machi 19 kupiga kura kumchagua waziri mkuu mpya baada ya kumalizika uchaguzi mkuu wa mwezi uliopita. Kaimu waziri mkuu Anutin Charnvirakul yuko mbioni kutaka kupigiwa kura na kuchukua tena wadhifa huo baada ya chama chake cha Bhumjaithai kushinda kwa kishindo uchaguzi wa Februari 8. Chama hicho kilichoshinda viti 191 katika bunge lenye viti 500 kimesema kitaunda serikali ya muungano na chama kilichoibuka cha tatu cha Pheu Thai na makundi mengine madogo, hali itakayoupa muungano huo viti 290 bungeni na matumaini ya kuwepo kwa serikali thabiti baada ya miaka kadhaa ya mivutano ya kisiasa.
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uganda, Robert Kyagulanyi, amesema kuwa ameondoka nchini humo kwa muda baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miezi 2. Kyagulanyi alipinga matokeo ya uchaguzi huo yaliyomtangaza rais wa muda mrefu Yoweri Museveni mshindi, akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Tangu wakati huo alikuwa mafichoni baada ya kukimbia nyumbani kwake mjini Kampala, huku akisema alihofia kukamatwa. Lubega Emmanuel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kupitia ujumbe wa video wa dakika 5 aliyouchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumamosi, Bobi Wine alisema ameondoka Uganda kwa kile alichokiita majukumu muhimu nje ya nchi bila kutaja alikoelekea.
It's laughable that for almost 2 months the entire security apparatus of Uganda
Ni jambo la kuchekesha kuwa kwa takriban miezi 2 vyombo vya usalama vya Uganda vimetumia mabilioni ya fedha za walipa kodi kunitafuta kila mahali, lakini wameshindwa kunikamata. Kwa nini? Ni kwa sababu wananchi wamenilinda. Vizuizi vya barabarani vimewekwa kila mahali, magari yamepekuliwa na waendesha pikipiki pamoja na abiria wao kuvuliwa helmeti, hali ambayo imesababisha msongamano na usumbufu kwa wananchi.
and inconveniencing citizens, all on the orders of Museveni's son.
Katika ujumbe huo, kiongozi huyo wa upinzani alisema akiwa nje ya nchi atafanya mashauriano na washirika wa kimataifa kabla ya kurejea na kuendelea na harakati anazosema zinalenga kuleta uhuru na demokrasia nchini humo. Pia alidai kuwa vikosi vya usalama vilizuia kampeni zake kwa kukamata wafuasi wake na kuvuruga mikutano ya kisiasa. Mpaka sasa serikali ya Uganda haijatoa kauli kuhusu madai hayo. Hata hivyo, mkuu wa majeshi ya nchi hiyo Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mwana wa Rais Museveni, amewahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa jeshi linamtafuta Bobi Wine, ingawa haijaelezwa waziwazi ni kosa gani angeweza kushtakiwa kwalo. Mchambuzi wa siasa za Uganda Akola Mazima anasema hatua ya Bobi kufanikiwa kuvikwepa vyombo vya usalama na kuondoka nchini inaonyesha udhaifu kwa upande wa vyombo hivyo. Ameongezea hivi:
Hatua ya Bobi Wine kuondoka nchini Uganda kwa kweli ni pigo kubwa kwa upande wa upinzani. Kwa hivyo kiongozi anapotoweka, chama hicho kina yumbayumba vilevile na ufuasi wake unaanza kudidimia. Kyagulanyi Bobi Wine ameondoka, alafu Daktari Kizza Besigye yuko jela amefungwa. Kwa hivyo sasa hivi upinzani unakosa kiongozi yule ambaye ataupa mwelekeo na namna ya kupinga au kukabiliana na sera mbaya za serikali.
Bobi Wine ameendelea kusisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi huo yalipora matakwa ya wananchi. Rais Museveni mwenye umri wa miaka 81 ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 anatarajiwa kuapishwa kwa muhula mwingine mwezi Mei mwaka huu.
Nam, tukamilishe sasa na shughuli ya kuhesabu kura ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kongo baada ya uchaguzi wa rais ulioshuhudia idadi ndogo ya wapiga kura. Rais wa nchi hiyo Denis Sassou Nguesso anatarajiwa kushinda muhula wa tano. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Kura zilianza kuhesabiwa tangu jana Jumapili baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa saa 12 jioni na matokeo ya awali yanatarajiwa kuanza kutangazwa kati ya saa 48 hadi 72, wakati matokeo rasmi yakitarajiwa ndani ya kipindi cha wiki 2. Imeelezwa kwamba idadi ya wapiga kura waliojitokeza ilikuwa ndogo, huku wakazi wengi wakisema hawaamini uchaguzi huo utatoa matokeo yatakayoleta mabadiliko ya uongozi katika nchi ambayo imekuwa ikiongozwa kwa miaka 42 na rais mmoja Denis Sassou Nguesso. Pamoja na kwamba upinzani ulitoa mwito wa kuhususia uchaguzi huo, vyama viwili vikubwa vya upinzani pekee ndivyo vilivyokaa pembeni, wakati wagombea sita wengine walijitokeza kupambana kwenye uchaguzi huo na rais wa sasa mwenye umri wa miaka 82. Hata hivyo, wachambuzi wanasema hakuna kati ya wagombea waliojitokeza kwenye uchaguzi huo anayeweza kuwa mshindani wa maana kumpa changamoto kiongozi huyo. Lakini pia wapiga kura inaonyesha tayari wanamjua mshindi, na jambo muhimu wanalolitaka kwa atakayetangazwa mshindi ni kuweka mbele maslahi ya wananchi, kama anavyosema Mariete Makalebo, mpiga kura wa Brazzaville.
Non, le président qui va être
Mgombea atakayetangazwa anapaswa kutanguliza mbele maslahi ya wananchi. Watu wanapaswa kuwekwa mbele, na hiyo ni kusema masuala ya kijamii yatangulizwe, na hilo ndiyo muhimu.
qui crée des emplois. Ah, le reste, c'est ça.
Mawasiliano ya mtandao yalizimwa kote nchini humo kama ilivyo kawaida wakati wa chaguzi za rais, huku usafiri wa magari pia ukidhibitiwa katika mji mkuu Brazzaville. Pamoja na mazingira hayo, wachambuzi wanasema kugawika kwa upinzani na kudhibitiwa kwa taasisi za uchaguzi, hakuna uwezekano wowote wa kuzuka machafuko, na wananchi pia wamekuwa wakisisitiza amani.
Par exemple, nos enfants aussi.
Sote tunajua kwamba baada ya chaguzi siku zote kuna mambo ya hapa na pale, lakini sisi tunataka amani. Hatutaki mapigano wala mivutano. Tunataka nchi yetu isonge mbele katika msingi mzuri. Hatutaki vita, tunataka rais mpya atakayeleta mabadiliko hapa kwetu Kongo.
Voilà, la paix au Congo. J'aime la paix, mais vraiment, moi, j'aime la paix.
Vyama viwili vilivyohususia uchaguzi vimedai yamekuweko mazingira ambayo hayawezi kutenda haki katika uchaguzi. Sassou Nguesso anagombea kupitia chama cha Congolese Party of Labour na aliingia madarakani mnamo mwaka 1979 hadi 1992 ambapo aliitisha kwa mara ya kwanza uchaguzi wa vyama vingi. Akarejea tena kama kiongozi wa wapiganaji kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1997. Congo Brazzaville inakabiliwa na madeni makubwa pamoja na utajiri wake wa mafuta, almasi na shaba. Nusu ya idadi ya wakazi wake, takriban milioni 6, wanaishi kwenye umasikini.